Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Azizi Andabwile, golikipa alikataa mpira ukaenda kubabatiza kwa Sas na acrobatic ilikuwa nyepesi sana ya Azizi Andabwile. Mwamuzi amejisachi na kadi ya njano inaonyesha Mudathir Yahya, nyota ambaye amekipiga kwenye kikosi cha Black Sailors ya hapa Zanzibar. Alisogea na kwenda kumfanyia madhambi Kofi Hamza Mnuko. Umepitishwa na Azizi Andabwile. Mudathir Yahya amefanyiwa madhambi Mudathir. Mwamuzi ameona na anawapa faida Young Africans. Nani kwenda kupiga mpira huu? Stefan amekataa. Olwale Gabriel ameliweka lango salama, hana muda wa pongezi, anawapanga tena. Ulinyoshwa mpira na Stefan Azizi Ki, makadirio yalikuwa mazuri. Tazama mpira ule, lakini golikipa akachagua kuutoa nje zaidi. Stefan Azizi Ki, Max Nzengeli, vipas katika nafasi, Stefan Azizi Ki, Mudathir Yahya, Farid Musa, jaribio lake limekwenda juu, limekwenda mawinguni. Farid Musa Malik walianza vizuri sana huu mpango, lilisukwa jaribio zuri, akarudishiwa tena Max Nzengeli, akamrudishia Azizi Ki mara mbili mbili, kila mmoja akampa mwenzake, lakini jaribio la mwisho la Farid Musa Malik likapanda juu. Dennis Nkane, Ibrahim Abdullah Ibrabaka amepoa. Mudathir Yahya, muda takunyanyua mpira katika nafasi, Mzize Clement takupiga, lakini amekataliwa. Huku Yanga wakichonga mara 8. Imejazwa ndani huku nachezwa kwa kichwa, imewekwa tena katika nafasi, Sasi anakataa golikipa. Golikipa amezima kabisa jaribio. JKU kwa utulivu wa hali ya juu akafanya setup ndani ya box na jaribio la mwisho kabisa likaishia kwenye mikono ya Jigijia. Utulivu wa aina yake kwa JKU. Mudathir kautenga pembeni kwa Farid Musa. Farid Musa Malika anajaza ndani, Maxi Nzengeli. Hii ni sikukuu ya wafanyakazi na wananchi wapo kazini, wapo Gombani Pemba. Mali kajaa moja kwa moja, Maxi Mpia Nzengeli, pesa tupu, anaweka mpira katika wavu. Happy Labor Day, wananchi wapo kazini. Mwamuzi amezimaliza 45 za kipindi cha kwanza,
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika.
45 ambazo ni Maxi Nzengeli aliyebadilisha scoreboard na kuwafanya Young Africans kuwa mbele bao 1-0.
Yanga 1-0 dhidi ya JKU kutoka
Kazi nzuri ikifanywa na Farid Musa Malik
na mwaka 2025.
wanatangulia Young Africans.
Kocha msaidizi leo ni
Kandanda imeanza karibu sana Gombani, karibu kuzimaliza 45 za kipindi cha pili, mchezo wa fainali huu JKU dhidi ya Young Africans. Yanga wako mbele bao 1-0. Madhambi kutoka kwa Hassan Makame aka Sasi, Hassan Sasi, akifananishwa jina na aliyekuwa nyota wa kimataifa wa Uturuki Hassan Sasi. Alikwenda kamvuta Max Nzengeli, kacheza chini Max Nzengeli. Max Nzengeli amekwenda chini. Mwamuzi anasema ni goal kick. Hakuna maajabu, ni goal kick. Alikwenda kucheza mpira Mudathir kwa Stefan, kabilisha tena pasi ya moja kwa moja Max Nzengeli. Jaribio zuri wamelitengeneza Young Africans. Max Nzengeli kwanza aliupokea kwa gula kulia, lakini kwa gula kushoto mpira ukaenda nje.
Kusogea akipitisha mpira mrefu ule, Djigui Diarra wa kwanza, kibendera kipo juu, akakataa kabisa kuruhusu mpira upite kwa namna yoyote ile. Rashid Ali, Djigui Diarra naye akajibu kwambia hapana, mpira huu hauingii. Andabwile, Stephane Aziz Ki kambilisha Clement Mzize, umepita. Makadirio hayakuwa mazuri, pasi ya upendo aliupata, lakini kwenye kuitafuta target hesabu zikenda tofauti. Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans, ni jaribio la free kick hili linachezwa JKU. Max Nzengeli, Max kautenga mpira ule, Stephane Aziz Ki, Stefan, jaribio limekwenda nje baada ya golikipa kucheza, golikipa kutoka Nigeria. Mpira aliseti vizuri Stephane Aziz Ki kwa guu la kulia akaupeleka na kupunch, aliupa ngumi mpira ule ukaenda zake nje. Muda wote kuanzia hivi sasa mwamuzi atamaliza mchezo huu. Djigui Diarra ndo mwisho kuugusa mpira. Young Africans ni machampion wa kombe la Muungano mwaka 2025 kutoka Gombani Pemba, ndiko ambako amefanya hivi.
Cha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.